Baada ya kumaliza kuinstall, tutakuja kuifungua programu yetu hapa, tuifungue ili tuendelee mbele zaidi. Na tayari ishafunguka hapa. Hapa juu kuna sehemu inaonyesha hizi ni ribbon, zote hizi ni ribbon, na hizi hapa ni tools, au tunaweza tukasema ni kama options ambazo zinapatikana baada ya kukliki au ya kubonyeza icon au ribbon mojawapo. Kwa mfano Coolsand au RDA, yani simu ambayo inatumia mfumo wa RDA, ukibonyeza hapa option zake ni hizi hapa. Ukitaka kuna SPD, click hapo, option zake ndio hizi hapa. Kuna Samsung, option zake ni hizi hapa. Kwa mfano niko na simu ya Samsung hapa, nitaichomeka, lengo tufanye kazi. Nitakuja nitaskani hapa ili ionekane simu yangu hapa. Nitaskani, imeonekana hapa ni Com5 Samsung mobile USB modem, kwa tayari ishaonekana. Kwa kuna sehemu ya kuconnect hapa, lakini ukishuka kwa chini hapa kuna sehemu ya start button. Hii start button ni button ambayo inatoa command sasa kwamba unaenda kuflash simu, unaenda kuread password, au unaenda kufanya factory reset, au unaenda ku unlock network, au unaenda ku reset FRP. Chochote unachotaka kukifanya lazima utakuja ukliki start button. Lakini ukiangalia hapa start button yako imefifia, yaani haionekani kama ilivyo hii stop au hii connect button. Kwa hichi ndicho ambacho kinawasumbua watu wengi kwamba program anakuwa nayo lakini anakuwa hana uwezo wa kuweza kuflash. Ana drivers na zenyewe anazo lakini anashindwa kuflash. Kwa katika video inayofuata nitakuja kuonesha ni jinsi gani ya kutoa hichi kitu. Kwa hapa hawezi kufanya chochote. Tumeshaiskani hiyo simu yetu ambayo tumeichomeka kwenye zile poti za kompyuta yetu, lakini hatuna uwezo wa kuread, wa kufanya backup, factory, network unlock wala kingine chochote, isipokuwa tu tutaishia hapo na tutaendelea katika kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Lakini pia kama una dukuduku, una maoni, unaweza ukaweka katika comment na ukapendekeza kipindi kinachofuata tuweze kuzungumzia nini. Lakini video itakayofuata itahusu jinsi ya kuifanya hii program ya Miracle Thunder ili start button iweze kuonekana. Hata tukisema tufanye connection hapa, tukiconnect inaonekana alafu inatoka. Haitakiwi ifanye hivyo, inatakiwa ionekane moja kwa moja kama ilivyo hii stop button. Kila la kheri, Mwenyezi Mungu tufanyie wepesi.